Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambayo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo, ambapo Rais William Ruto ameahidi kuweza kutoa mchango wa shilingi milioni 20 katika kanisa moja huko maeneo ya Machakos. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa ataweza kutoa mchango wa shilingi milioni 20 katika kanisa moja ambayo itaweza kujengwa huko maeneo ya Machakos. Na hayo yakijiri ni kwamba Rais William Ruto ametupilia mbali taarifa kwamba ameshindwa kutimiza ahadi ambazo aliweza kutoa kwa Wakenya. Akizungumza hii leo akiwa kule maeneo ya Machakos, Ruto amesema kwamba lengo lake ni kuweza kutimiza ahadi ambazo aliweza kutoa kwa Wakenya. Hebu tuweze kumsikia tu Rais William Ruto akiweka wazi mambo haya. Na je, unakubaliana naye ama haukubaliani?
Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Si ndio? Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Mnanielewa? Eh? Ile yote wale wananiambia nili overpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. And we are going to pull ourselves together ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Na mi nataka niwaambie wale wote ya kwamba yale nilisema kuhusu uchumi wa Kenya, I meant it and it is happening. Our economy is growing and the numbers speak for it. Niliwaambia mambo ya kilimo. I am transforming by the grace of God, working with all the leaders, our agriculture. Whether it is maize, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is milk, whether it is sugar, we are seeing increased numbers. I promised that we are going to transform our health. Leo hapa Machakos, I must say this. Watu ambao walikuwa kwa NHIF Machakos hawakukuwa wanafika 100,000. Today, watu ambao wako registered Machakos County kwa SHA ni 573,000. 40% of the residents of Machakos County are registered in SHA. And SHA is going to transform our health provision as I committed. In our lifetime, nyinyi mkiona tu hivi,